Hayana ushahidi
Maneno yapi?
kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na ushahidi yake ni 10 na vile nimekusomea 89, 87, 19 mpaka 18 mpaka 19.
Maneno hayo ushahidi wake ni nini?
Nataka uelewe kutokana na lugha yako.
Asante.
Ndio nakuleta hapa kwangu nikufundishe.
Asante. Kwa hivyo hiyo aya ikisomwa itasema Biblia ni mkusanyiko wa
Haitasema Biblia ni kusanyiko la aya, nitasema hivi vitabu ambavyo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwalo ni vitabu vitatu: Injili, Taurati na Zaburi.
nini? Hiyo
Hakuna nyingine, maanake hata kwenye Qur'ani
Waislamu takbiri, tosha baba, tosha. Umeeleweka. Mpe huyu maiki. Mpe huyu maiki.
ninasema niko na maswali matatu.
Subiri kidogo haya, subiri kidogo. Yaani ameeleweka. Huyu nafikiri mmemwelewa Waislamu na hata Wakristo pia wamekuelewa kwamba hakuna kitabu ambacho kimetoka kwa Mungu kinachoitwa Biblia. Maana Biblia ni tafsiri, ametuambia hivyo, na maana hilo neno Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, na ni kweli. Kwa hivyo hata tukienda library, Kenya Library, kwa lugha hiyo ambao walitumia neno hilo Biblia, ile Kenya Library wanaita Biblia. Sijui tunafahamiana vizuri. Ukienda pale kwenye maktaba, hiyo maktaba yote inaitwa Biblia. Tunafahamiana vizuri. Kwa hivyo Biblia sio kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Subiri, subiri kidogo, maiki inarudi kwako. Ndugu zangu katika imani, hebu tujuane kwa ishara. Nyosha mkono kila Muislamu. Shusha.
Nasema bila shaka kuna dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni nini?
Yaani hiyo aya ni ya kweli, japo sijaitoa, lakini ni kweli na ni hivyo hivyo, haibadiliki. Auliza swali lako.
Kwa hivyo umefundisha hapa kwamba hakuna dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Uislamu.
Ndio.
Na umesema ulikuwa unafundisha kwamba kwenye Biblia kuna maneno ambayo yameandikwa, Mwenyezi Mungu anazungumza, waandishi wanaongea na mambo watu wengine pia wanaongea.
Ndio. Kama vile ulivyosema wewe.
Mimi nataka nijue kulingana na 3:19 kitabu cha Qur'an, ni nani anayezungumza hapa?
Ndio. Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ustadh Muhammad Said. Karibu. Wacha mimi nipate maji ya kunywa kidogo. Na raha ikiingia mimi.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Waislamu swali zuri, lakini bado sijawaona Waislamu wale wenye kuambiwa walete mia mia. Yaani hata kama unamiminika tu hapo unakuja kumsalimia mwalimu, ili Wakristo waone kweli Waislamu wamekasirika, tunatoa sana, lakini umekuja kunisalimia. Wewe una shilingi 100 yako, una shilingi 50, njoo kwa amiri wetu hapa, mwenyekiti wetu wa mhadhara Sheikh Shabani, umpatie inshallah. Hii kazi ya dawa ni ngumu. Hawa ndugu zetu wa Kristo huwa ni marafiki zetu, tunawaonea huruma. Unapomwona rafiki yako anakaribia kuingia katika shimo, lazima ufanye kila mbinu uweze kumuokoa asije akatumbukia kwenye shimo. Anauliza swali zuri. Hii 3:19 Qur'ani ndiyo maneno Allah mwenyewe ndo amesema, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mtume Muhammad, naam. Kabisa.
Hayo maneno ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam. Hebu tusome. Hebu nisome.
So rudia tena.
3:19 sura ya Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ni nini? Mpe maiki.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu huyu ambaye Mwenyezi Mungu anataja ni nani?
Nini?
Maanake kama ingekuwa ni Mwenyezi Mungu anasema bila shaka hamna dini lolote mbele yangu isipokuwa ni Uislamu.
Una haya.
Lakini hapa Qur'an inajieleza inasema bila shaka hakuna dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye anaongea Mwenyezi Mungu ni yupi?
Sawa kabisa. Chukua maiki, maiki mali yako, chukua maiki.
Safi.
Unajua swali na swali linatoa jibu.
Haya.
Hata Yesu aliulizwa swali naye akauliza watu swali.
Na mimi naomba unijibu kwanza kabla hujauliza swali.
Nitakujibu lakini nakwambia hivi, swali na swali linatoa nini?
Safi.
Mpe maiki huyo.
Haya.
17:3 Yohana.
Inasema Yesu akainua macho yake juu mbinguni akasema.
Anayesema hapo ni nani sasa? Tena tunaambiwa Yesu akainua macho yake mbinguni akasema, nenda mstari wa 3.
3 inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. Upi? Ehe. Hey. Hey. Mpe maiki. Mpe maiki.
Swali lako hapa anayezungumza pana Isa alayhi salam.
Anayesema hapo ni nani? Ni Yesu.
Naam.
Rudia 3. Rudia tena utaelewa.
Na uzima wa milele ndio huu,
Haya, Yesu anasema na uzima wa milele ndiyo huu,
wakujue wewe
wakujue wewe
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
mpe uliyemtuma ama uliyenituma.
Uliyemtuma.
Nani huyo?
Uliyemtuma.
Yesu. Yesu wako wangapi?
Uliye
Nakuuliza Yesu wako wangapi?
Okay. Najibu. Mimi maswali kama haya ni rahisi kwangu. Tulia.
Nakuuliza subiri kwanza.
Uliye hapa tunachanganua lugha.
Na
Tunachanganua lugha hapo.
Yesu wako wangapi?
Uliyemtuma. Unataka kujua huyu ni yupi? Sawa.
Yesu wako wangapi?
Yesu ni mmoja.
Very good. Huyu anasema, anayesema hapo ni nani?
Anayesema hapa, ukianza kuteremka, anayesema ni Yesu, alafu mwandishi amekamilisha. Ndio maana nisikize kwa makini, ndio maana anasema uliye anayeandika uliye sio kauli ya Yesu huyu. Sasa uliyemtuma, unanielewa vizuri?
Wewe umemaliza?
Nimemaliza.
Mpe maiki huyo.
Nimekuuliza swali mahali, nataka unijibu.
Mpe maiki na kujibu swali.
Nataka unijibu swali kabisa kabisa.
Mpe maiki. 53:2 Qur'ani.
Ngoja kwanza, kabla hujasoma 53:2 Qur'ani, maneno yako haya ambayo umeyasema lazima vikusadikishe.
Maneno gani?
Maneno haya ambayo umeyasema kwamba, maanake najua kuna kitu nalenga kwamba Yesu si Mungu. Hii ndio kitu nalenga.
Mimi siko huko. Na kujibu swali lako sikuja huko.
Hauko huko. Alijibu 3:19. Nani aliyezungumza, ni Mungu ama ni Nabii Muhammad?
Mpe. Nishakujibu ni Mungu, mpe huyo. 53:2 Qur'ani.
53:2 Qur'an.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammadi hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua.
Na ya kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga, na hali ya kuwa mnajua. Kuna watu walikuwa wanasema Nabii Muhammad kapotea. Mungu anamjibu mtume kupitia malaika Jibril ama Gabriel kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa. Endelea, sikwambia chukua maiki, kwani peremende hiyo?
Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Unasikia kazi hiyo? Wala Nabii Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Endelea.
hayakuwa haya anayoyasema,
Hayakuwa haya anayoyasema ambayo ni Qur'ani,
ila ni wahi, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
ni wahai, yani ufunuo. Subiri umasi kwamba imeisha. Yani ufunuo uliofunuliwa kwake. Endelea.
Inaendelea kisema amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akamlingania Mtume Muhammad sawa sawa.
mwenye uweza, na yeye huyo Jibril akalingana sawa sawa.
Endelea.
Inaendelea kusema na yeye yu katika upeo wa kuona, horizontal, yani horizon, katika mbingu kwa juu kabisa.
Endelea. Maliza. Maliza.
Kisha akakaribia kwa mtume
Kisha malaika Jibril ama Gabriel akakaribia kwa mtume, na akateremka.
na akateremka, ukawa ukaribu wao ni kama baina ya upeo, ni kama baina ya upinde na upinde, au karibu zaidi.
Ukawa ukaribu wao. Endelea.
Na akamfunulia ya kuwa inasema na akamfunulia huyo mtumwa wake, mtumwa wa Mwenyezi Mungu aliyoyafunua.
Nini? Basi. Kwa hiyo malaika Jibril mpe maiki. Malaika Gabriel anatoka kwa nani?
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu anaenda kwa Mtume Muhammad,
Anaenda kwa nani? Anampa maneno ya nani?
maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akamwambia dini ya haki mbele ya Mungu ni.
Dini ya haki mbele ya Mungu kulingana naye ni Uislamu.
Kwa hiyo malaika akachukua maneno ya nani?
Malaika hata hakutumia maneno ya mtu mwingine, alitumia kauli yake. Manake sikiza, wacha nimalize.
Hebu tuende kwanza.
Mwalimu, wacha tu nimalize. Mimi nimeuliza swali ni yupi, na tumepata ya kwamba sikiza mwalimu, wacha nimalize maneno.
Kamaliza, nasikia mwadhini. Mpe maiki. Mpe maiki.
Tumepata ya kwamba Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nasema mpe maiki. Mpe maiki. Hiyo sio kujibu. Chukua maiki.
Hii sio kauli, hii sio kauli ya Mwenyezi Mungu.
Chukua maiki. Chukua maiki.
Ni kauli ya Mtume Muhammad hiyo.
Unajua Ukristo, kubeba Ukristo ni sawasawa umechukua gunia la misumari ukanyoa kipara kama cha huyu.
Ukalitupa kichwani.
Lazima gunia utalitupa. Ukristo ubebeki. Mimi sijakwambia uwe Mkristo wewe, umeingia mwenyewe.
Mimi ni Mkristo damu.
Ukristo ni sawasawa umebeba gunia la misumari kwenye kichwa ambacho kimenyolewa kipara.
Nijibu swali, nani kasema Uislamu ni dini ya haki?
Lazima gunia utalitupa.
Nani kasema Uislamu dini ya haki?
Sasa nakataa maneno.
Nani kasema Uislamu dini ya haki?
Nimekujibu ni Mungu.
Nani? Mungu yupo anaongea hapo? Basi leta.
Kwani Mungu, subiri kwanza.
Basi leta. Kama ni Mungu nataka naye huyo.
Subiri kwanza. 5:3 Qur'ani, alafu niulize swali.
Ah, unipe.
Anasikia raha kuuliza, mimi nakuuliza swali.
Sawa. Sawa.
Soma 5:3 Omar, usiniangalie.
5:3 soma.
Twende. Leo utaelewa tu macho nne.
Sawa. Alafu nipe swali nikuulize swali uende.
Sijakwambia uwe Mkristo, umeingia mwenyewe huko.
Ah.
Haya,
Ni Wakristo vipi? Yaani nyinyi bado hamjaamini Uislamu dini ya haki.
Dini gani?
inasema
Mpaka mpeleke kwa Shakahola mfe ndo mnaamini.
Dini ya haki, Uislamu.
Maanake mmezoea wale mapasa kwa kupiga. Maana Biblia inasema, nani kakuwa Biblia?
Tunajua Ukristo ni dini ya haki na kweli.
Yesu mwenyewe akishuka leo akupata unasoma Biblia, Yesu ataanguka kwa kisunzi. Akupate umesoma Biblia, Yesu ashuke leo hapa Kenya, ampate huyu bwana machoni na ameshika Biblia, Yesu atakimbia. Hajaacha kitabu hiki Yesu. Ameacha Injili, ameacha Torati na Zaburi, sio Biblia. Biblia Wagiriki huko wakakuletea wewe ukaibeba ukaona kitabu cha Mungu, wakati mwalimu yuko hapa hujathibitisha.
Sawa. Wewe ninathibitisha, nipe
Soma hiyo. Utanipa andiko wapi imeandikwa Biblia kitabu cha Mungu? Hakuna. Soma
hawa wanaweza kuandika hata pia.
nitakupa.
5:3, soma Omari.
Inasema leo
Unaona, anaambiwa Mtume Muhammad leo waliokufuru kama hao wengine hapa, endelea.
waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Wamekata tamaa katika dini yetu, endelea.
basi msiwaogope,
Mungu anasema msiwaogope watu wao, tumuogope nani?
bali niogopeni mimi.
Bali niogopeni mimi Mwenyezi Mungu. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo dini imekamilishwa, endelea.
na nimekupendeleeni neema yangu, yani Uislamu uwe dini yenu,
Ndio. Nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
uwe dini yenu.
Mungu mwenyewe katupendelea, akasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijakwambia mpe maiki, nitakupa maiki. Wewe unapenda maiki kama peremende. Mpaka nikwambie chukua, unachukua, mpe huyo, mpe huyo.
Wachanganya, unajua maneno haya yanapotea.
Hapa maana yake mpe huyo ndio unachukua. Sio unataka unachukua bado hujaambiwa mpe huyo.
Haya, sasa
Hii mhadhara mpe huyo. Nasikia ndio mhadhara huu, mpe huyo. 626 Qur'ani na hapo mpe maiki sasa.
kwa kauli nyingi bana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mwenyezi Mungu anamtuma malaika Jibril kwenda kwa Nabii Muhammad. Malaika anashuka na maneno ya Mwenyezi Mungu, anampa mja wake, mja wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad. Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Hata Bwana Yesu kafundisha njia hiyo, njia ya Uislamu, sio Ukristo. Leo nikikuuliza swali wewe, Yesu kafundisha Ukristo, utanijibu kweli wewe? Alafu utoe andiko katika Biblia, Ukristo ni dini ya Mungu, iwe ni kwa mwandishi andike au Mungu mwenyewe andike.
Nitatoa.
Anatoa andiko katika Biblia, Ukristo ni dini ya Mungu, unibatize sahihi, nipe msalaba mkubwa wa kuburuza maji yale, asitaki maji yale, anaita twende hapo baharini hapo.
Ni rahisi.
Ukitoa andiko Ukristo ni dini ya Mungu, unanibatiza hapa leo. Mpe maiki, mimi nishatoa, iwe ni mwandishi, iwe ni malaika, iwe ni nani, lakini ishaandikwa ndani ya kitabu changu.
Anatafuta na Biblia.
Waislamu tunaamini Qur'ani ni maneno ya Mungu. Sasa wewe unakataa. Haya, linakuja swali kwako, wapi katika Biblia imeandikwa andiko Ukristo ni dini ya Mungu? Andiko ama aya? Toa.
Hilo swali limeenda shule na nitalijibu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Limeenda shule. Ajibu.
Sasa unauliza swali, nitoe andiko ambalo limesema kwamba Ukristo dini ya haki, dini ya Mungu.
Sitaki maelezo. Dini ya Mungu.
Kwanza tujue kwamba Dini maana yake ni nini?
Sijauliza maana ya dini.
Ndio nitajibu swali. Dini maana yake ni nini?
Sijauliza. Hebu subiri kwanza, sijauliza maana ya dini.
Haya.
Sijauliza maana ya dini. Mimi sitaki maana ya dini.
Waefeso 2:20.
Kwanza toa Ukristo dini ya Mungu.
Soma. Waefeso 2:20.
Haya, soma Omari, Ukristo dini ya Mungu, Waefeso 2:20.
Hili ni janga kubwa sana hili.
Mimi nishatoa kwenye Qur'ani kwa ushahidi, aya zipo nyingi. Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe unasema nani wewe kaandika? Haya, kama unaamini wewe ni mwandishi ni binadamu nani? Ishaandikwa ndani ya Qur'ani na ushahidi. Hata nikienda mahakamani hakimu akiniuliza nampa ushahidi. Wewe hapo ukiulizwa bwana nani anaitwa nani ukipata? Ustadhi, wewe unao ushahidi Ukristo dini ya Mungu ndani ya Biblia, utatoa kweli wewe? Mimi nitatoa andiko kwenye Qur'ani, huyo natoka mahakamani, wewe utabaki jela rumande mpaka utoe andiko.
Nimeuliza swali unanikanganya, mtaka kutoka hapa.
Soma soma andiko ustadhi.
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume
Nina swali lako wewe.
Ndiyo.
na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe
Naye Kristo Yesu mwenyewe,
ni jiwe kuu la pembeni.
sijauliza maana ya jiwe kumi.
Unajua kama huwezi kusoma Biblia na ufahamu, maanake sisi watu wa Biblia tumeongozwa na Roho.
Sijui. Nyinyi hapa
Nataka unielewe kwa makini. Umeniuliza dini ipi?
Wayahudi waongozwa na Roho.
Ni tumeongozwa na Roho Mtakatifu.
Wewe Yesu naye kaongozwa na nani?
Ndiyo. Na Roho.
Yesu alipoongozwa na Roho alikuwa anajua hata watu wamekuwa nini nyumbani. Kweli uongo? Anacheka. Anacheka, ana roho.
Kwa hivyo Yesu Waefeso 2:20 anasema tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii.
Ana roho. Wapi andiko Ukristo dini ya Mungu?
Na
Sijauliza kujengwa.
Ukristo maana yake ni hivi: wanaofuata Yesu wanaitwa Wakristo.
Sijauliza maana ya Kristo.
Hautapata ndani ya Biblia ambalo limeandikwa Ukristo, neno Ukristo ambalo wanalitaka, lakini limeandikwa kwa lugha nyingine.
Wapi andiko Ukristo ni dini ya Mungu? Sema hakuna andiko.
Hilo tamko ambalo nataka niliseme halipo hivyo ndani ya Biblia. Vile unavyotamka hivyo halipo ndani ya Biblia.
Omari subiri mwabaini.
Sasa swali langu la mwisho.
Haya, ngoja kwanza. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Kabla sijampa mwenyekiti
Sijamaliza swali langu, hujamaliza wewe.
microphone. Waislamu, kuna kitabu hiki, kitabu cha dua, anaitaka na kuja, ni kizuri sana cha dua na tiba. Kwa hiyo anakitaka kitabu hiki aje anione, atakuwa anapata faida ndani hapa.
Sasa wanataka watumie maneno yao ndani ya Biblia. Ni maneno yao wanatumia.
Ni shilingi 20 tu kwa ajili ya kusaidiana Waislamu. Cha dua na tiba kwa shilingi 20. Uje unione uchukue. Kwa hiyo tunasema ya kwamba labda mwenyekiti kuna jambo la kuongea ama niendelee? Inshallah. Hapa imetangazwa mchango kwa ajili ya generator na kwa ajili ya mafuta na kwa ajili ya gari. Kwa hiyo tunawaombeni Waislamu, hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu, lazima tusaidiane katika namna ya kufikisha ujumbe, kwa sababu hatujapata wadhamini. Kitabu hiki kinafundisha mpaka namna ya kujitengenezea dawa, mpaka namna ya kujitengenezea dawa. Haya, shika Omari, waganyie Waislamu shilingi 20 tu, utajua namna ya kuchanganya dawa wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kujisaidia mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba Waislamu 10 wenye shilingi 100 100 kwa ajili ya Allah, tusaidiane kazi. Hatujapata wadhamini. Wallahi Waislamu, unapotoa sadaka yako inakuwa inasaidia pakubwa katika harakati kama hii. Una shilingi 100 yako niletee, una shilingi 50 niletee, tuletee kwa ajili ya Mungu inshallah. Tuletee Waislamu shilingi 100 kwa ajili ya kusaidia harakati hii. Hawa ndugu zetu tuonee huruma, hawana dini, hawana mtume na hawana Mungu, bali wanapelekwa tu. Una shilingi 100 yako unaniletea hapa inshallah. Una shilingi 200, una shilingi 50, una 500, lete kwa ajili ya Allah. Sheikh Omar inshallah, kama kuna kuongezea, nadhani adhana kushaadhiniwa.
Haya, hakuna zaidi isipokuwa ni hiyo nyongeza ya upande wa mafuta, na kesho muhadhara unaendelea